DJ. Mbagala mambo vipi? Mko poa? Mko tayari kwa kuwasha tarehe 30? Mko tayari kwa burudani pale uwanja wa Taifa, pale Uhuru Stadium? Wataweza kweli? Kushimini ujio wangu hapa, nimekuja kukutana na kaka zangu wa bodaboda, kaka zangu wa bajaji. Tunabandua stika zote za media zingine, tunaweka stika za Wasafi FM, si ndio? Si ndio redio yetu hiyo? Si ndio redio yetu? Katika bajaji na gari zetu zote tunatoa tunaweka 8.9 Wasafi. Lakini pia kwa bodaboda na bajaji zote ambazo zinaratibu, na nitaomba tuweke utaratibu mzuri ili wote tufuate, au vipi? Wote utaratibu sahihi, wote tufuate, kila mtu anapata mafuta. Hii ndio Wasafi bwana. Hii ndio Wasafi FM 88.9 Wasafi FM. Tuko tayari. Bwana, huyu ni Simba anaitwa Diamond Platnumz, anaweka mafuta hapo. Wakati huo Mondi anasalimiana na dada zetu kutoka hapa Big Boy Boda. Weka mafuta hapo ya kutosha, pikipiki za kutosha,
Okay, na moja kwa moja
aweka mafuta.
pikipiki za kutosha mpaka atakaposema basi mwenyewe.
Bwana, boda boda, nataka nisikie Simba, Simba, Simba. Twende wote. Huyu ya pili pita. Hii tumewasha na Tigo Dar es Salaam tarehe 30 viwanja vya Uhuru.
Okay, asante DJ. Diamond Platnumz.
Tunaomba utaratibu ni ule ule, ataweka pikipiki 5. Ataweka pikipiki 5.
Haya ni matangazo moja kwa moja kutokea Mbagala za Kiemu, kwenye kituo cha mafuta cha Big Boy. Na kama ambavyo unaona Diamond Platnumz anaendelea kujazia mafuta ndugu yetu kutokea Mbagala. Huyu ni dereva bodaboda. Na kwa nini tunajaza mafuta kwa bodaboda kama Mbagala? Kwa sababu hawa ni moja kati ya vijana ambao kwa jamii tunawapa nafasi ndugu zetu wa bodaboda na bajaji kuwawekea mafuta ama wese
Okay, DJ tulia. DJ tulia. Bwana, utaratibu kuwekea wazee bodaboda. Unapokuja kwanza, kaa kwenye pikipiki yako, unatibu mafuta afu unasepa au vipi? Wazee bodaboda nafikiri tumeelewana. Lakini kikubwa tukutane siku ya tarehe 30 ndani ya uwanja wa Jamhuri pale au vipi? Uhuru noma kweli. Tunakutana uwanja wa Uhuru, tunawasha na tingo DJ wenzetu.
La bonne dame ya élégance. Salomon Ben Salum.